Kutoka Khwisero ajitayarishe. Nitamwita. Yeah.
Wana ODM oye! Hebu nionyeshe salamu ya Baba Raila Amolo Odinga. Salimia mwenzako mwambie Raila is the next AU chairman. Salimia mwenzako mwambie Raila Amolo Odinga is the next AU chairman. Party leader Professor Anyang' Nyong'o, chair lady wetu na Osotsi deputy party leader na wananchi wote wa ODM na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu etsomwe. Mimi party leader, I want to assure you that sisi tunaamini ni your leadership, na tunaamini kwa leadership ya deputy party leaders wote, hata akiwemo Simba Arati, na hatuwezi tukadanganywa ya kwamba hii uongozi inapeleka ODM mahali pabaya. Hapana, hii uongozi imeteuliwa na baba na baba amewapatia baraka, na najua wakisimamia chama vizuri, sisi iko mahali ambapo tunaenda na penye tunaenda ni kutengeneza serikali, si ni ukweli? Mimi nataka nieleze wenzangu hapa, mwanasiasa wa akili, wakati kura imeisha, umepewa certificate ya elect, unaanza kupanga siasa ya next election. Sawa sawa. Mwanasiasa akisimama hapa na analia, oh, ile kura ingine, ile mwaka ingine, sijui nini, huyo hawezi ona uongozi 2027. Kura ikiisha, wewe anza kupanga vile utapata kura ingine 2027. Sawa sawa. Kwa hivyo kuja hapa na unaanza kulecture watu, oh, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, hiyo tutapotea. Sisi tuangalie vile tutatengeneza serikali 2027. Tuko pamoja? Na ODM imekuwa na members wengi. Wengine wamekuwa wakienda maandamano wanapigwa marisasi na polisi wanakufia kwa street. Kwa hivyo hakuna mtu atasimama hapa aseme ati mimi am more for ODM than yule mwingine, na yule alifariki kwa street ni nani? Tuambiane ukweli, ukikuja hapa jua uongozi iko hapa. Simba Arati ndio huyu, mimi nilikuwa naye bunge last parliament. He is able to be the leader of even this party. Anyang' Nyong'o ndio huyu hapa, ni governor Kisumu. He is our leader. Na Mama Wanga na wengine na wengine. Hata governor Barasa pia yeye anatosha kuwa kiongozi ya ODM. Sivyo hivyo? Kwa hivyo mimi naeleza viongozi wenzangu hapa, wacheni kujipiga kifua. Siasa bado mbali, tupange vile ODM itaingia kwa serikali 2020. Na mimi jambo la mwisho tale, naona saa inaenda mbaya. After election ya 2022, Baba Raila Amolo Odinga aliita mimi akaniambia, hii kiti na kulingana na masomo vile umesoma na vile wewe ni jeshi ya baba, hii kiti ya public accounts John Mbadi akuwe chairman na mimi nikuwe vice chair. Tuko pamoja? Alafu Mungu akashuka mbinguni akafanya John Mbadi kukuwa treasury CS. Tuko pamoja? Alafu mimi watoto wetu, mimi nimeact kama vice chairman na chairman kwa miezi 6. Alafu kuna Waluhya tena wenye wanachukia ndugu yao kupata kitu, wanakuja wanaambia hata mimi nataka nikuwe chairman, nikuwe. Kwani sisi tulirogwa na nani? Kwani tulirogwa na nani? Wewe umeona ndugu yako ameshaweka mguu moja, wewe bado unalia mimi lazima nikuwe, mimi nikuwe, ukuwe nini? My friends, let's be serious. ODM is our party. It's not your mother or father's party. Let's be sincere. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi naomba uongozi iko hapa ikiongozwa na Professor Anyang' Nyong'o. Mimi nime act for 6 months. The party is bigger than an individual. Mimi nilikuwa naomba chama iconfirm mimi nikuwe chairman ya Public Accounts Committee. Wangapi wanasema hii kichwa yangu inatosha kuwa chairman? Nione kwa mkono. Asanteni sana.
Aya, asante sana. Sema mambo imechemuka. ODM. Aya, tutoe kofia kidogo. DJ niwekee muziki moja.